Asante sana. Kwa majina naitwa Alex Mbugua, MCA kutoka pale Lakeview Naivasha. Nataka kumkaribisha Riggy G the sixth to Naivasha on date 15th. Tutakuwa naye pale Naivasha, na niseme ya kwamba security will be maximum. Jeshi ya Riggy G pale Naivasha, tujitayarishe kuhakikisha kwamba Riggy G ameingia na amekuwa received kama mfalme within our area. Na niseme ya kwamba nashukuru sana wale MCAs ambao from Nakuru County Government siku ya leo wametembea pale Wamunyoro na wamewekwa kofia. Kufikia sasa tunasema ya kwamba bunge la Nakuru saa hii almost 100% inakuwa controlled na the Wamunyoro factor ama Riggy G. Nishukuru sana nikisema ya kwamba tunamngoja party leader na hawa watu wote lazima tukue pamoja. Kuna mambo ambayo yametajwa hapa ya IEBC. Nikumbushe huyu jamaa ambaye ni chairperson wa IEBC saa hii ya kwamba live streaming ilikuja as a result of what Kivuitu did, na tuseme ya kwamba hatutaki kurudi to 207. Kwa hivyo Mr. President, stop interfering na mambo ya uchaguzi. Hii mambo ya uchaguzi ya 207 nilifanya ukapelekwa ICC. Usitake tena kurudi ICC. Kwa hivyo sisi tunataka live streaming, manake hatujaona any justification ya kwamba all the other presidents ambao wamepita mbele yako wameitikia mambo ya live streaming. Wewe ni nani useme ya kwamba yako itafanyiwa huko kwa msitu huko? Na niambie wabunge ambao wako katika bunge kuu, wale ambao watakuja kusema ya kwamba wanapitisha bill ya kusema ya kwamba hakuna live streaming, hiyo bunge tuta occupy. Tuta occupy and mark our faces. Kwa hivyo hakuna bill kama hiyo itafika huko, lazima kila mtu aende uchaguzi utangazwe at the polling station. Kama wewe unatoka Molo Primary School, uchaguzi utangaziwe hapo hivyo. Kama wewe ni wa Naivasha utangaziwe hapo hivyo. Hii maneno tulionyesha Ol Kalou na itaendelea. Na tunaambia Gen Z ya kwamba you vote, you occupy the polling stations until results zitangazwe. Akishinda atashinda, lakini njia ya kushinda ndio sioni.
Kuna
Kwa hivyo yeye ni one term na atabaki kuwa one term.
One term.
One term.
One term.
Asante sana.